Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Ijumaa ya Agosti 2 mwaka 2019 ambapo tunakutana tena katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Mamia ya watu wamejitokeza katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT usharika wa Nshara Machame kushiriki misa ya mazishi ya Meja Jenerali mstaafu Alfred Mbowe. Alfred Mbowe alifariki dunia Jumapili katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Aliagwa jijini Dar es Salaam Jumatano na kusafirishwa kwa mazishi yanayofanyika hii leo. Mazishi ya Alfred ambaye ni kaka wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe yamefanyika katika kijiji cha Nshara wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Viongozi mbalimbali wamefika katika misa hiyo iliyoanza majira ya saa 7 mchana. Alizaliwa Januari 1953 na kujiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ mwaka 1973, lakini alistaafu utumishi jeshini mwaka 2009 akiwa amelitumikia jeshi hilo kwa miaka 36. Serikali ya Tanzania imesisitiza wanafunzi wa darasa la awali hadi la tatu kutochapwa viboko na kuwataka walimu kutumia njia nyingine kuelekeza wanafunzi hao. Hayo yamesemwa leo na mkurugenzi msaidizi wa elimu ya awali wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Dr. George Jidamva. Ametoa agizo hilo wakati akizungumza na walimu mkoani Kilimanjaro na kubainisha kuwa viboko vinawafanya wanafunzi hao kuwa waoga na wakatili. Amesema ingawa sheria inaruhusu viboko shuleni, lakini wizara inaelekeza wanafunzi wa madarasa ya awali hadi la tatu kuto kuchapwa. Kamishna wa operesheni na mafunzo jeshi la polisi Liberatus Sabase amesema mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya Kagera, Kigoma na Katavi hayataruhusiwa kutembea saa 24 kutokana na sababu za kiusalama. Ametoa kauli hiyo leo wakati akizungumza na wanahabari kuhusu masuala mbalimbali ya utendaji kazi wa jeshi hilo, hali ya usalama nchini.
Wanalala mfano Morogoro, Shinyanga, Kahama. Mabasi yanayotoka Dar es Salaam kwenda Mwanza mfano yalikuwa yanalala Shinyanga, yanayotoka ukanda wa Ziwa yanakuja yanalala Morogoro. Tuliruhusu yatembee kwa sababu tumejipanga vizuri, lakini baada ya kutafakari tumeona kuna maeneo mengine ambayo zoezi hilo linatakiwa lisubiri kidogo, wakati tukijipanga vizuri kwa sababu za kiusalama. Maeneo hayo ambayo tumeona kwamba yasubiri ni pamoja na yale mabasi ambayo yanaanzia Dar es Salaam kwenda Kigoma kupitia Kahama. Kwa hiyo zamani yalikuwa yanalala Kahama, kwa hiyo sasa yakifika Kahama yatalala pale na kisha asubuhi yake yataanza safari kuelekea Kigoma. Lakini sio hapo tu, yapo mabasi ambayo yalikuwa yanatoka Dar es Salaam kuelekea mfano Katavi na Kigoma kupitia Tabora. Tunaelekeza kwamba mabasi yatalala Tabora kwa sababu pia za kiusalama.
Na katika habari za michezo na burudani, Yanga imezindua rasmi jezi zake za msimu zitakazoingizia klabu hiyo mapato. Jezi hizo zimezinduliwa leo katika hafla iliyofanyika katika hoteli ya Serena na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa klabu na wadhamini wa timu hiyo. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla amesema uzinduzi wa jezi hizo ni kukamilishwa kwa vitendo moja ya ajenda zake wakati akigombea nafasi hiyo. Msolla amesema wanachama na mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wanapaza sauti kutaka kuona wanavaa jezi rasmi za klabu yao, sasa hivi kiu yao itakuwa imekatwa. Mpaka hapo ndio tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani, tafadhali zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Ukitembelea tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii, utapata mwendelezo wa matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Asante na jioni njema.
Subscribe MCL Digital.